TheSpark. TheSpark.
Baby, you know, you know, naona wivu, machozi yatanitoka ukija niadhibu, msitaji doa nikaja penzi liharibu ulikonitoa, mi ndo pekee mwenye majibu, mbali ulikonitoa.
Nipe leo
mchana usiku tena, ikiwezekana asubuhi tena, navyomimina mimi tena, lazima kesho utake tena. Hamna jasiri, upendo wangu nimeuanika Ujone, ujone,
kama nguo. Hamna gasiri, upendo wangu nimeuweka
kama kioo. Ujone, ujone, ujone.
Hey. Hey, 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 hey.
Unipe vitu fulani vya adimu, nichangamke kajuisi ya ndimu. Kwako sitoboi,
Maututi niko hoi, yeah.
Nyorosha mikono,
Heshima kwako boy,
na hilo penzi lako tamu tamu kama hela, kavu akapela, nipe vya tanga muweza segera, nitekenye kwenye mbavu nione raha.
na enjoy kavu
Penzi lako so fake OG, walopita before copy, umenikamata soki,
You are the best for me, yeah.
Hamna jasiri, upendo wangu nimeuanika kama nguo. Ujone, ujone, ujone.
Hamna gasiri, upendo wangu nimeuweka kama kioo.
Ujone, ujone, ujone. Hamna jasiri, upendo wangu nimeuanika kama nguo. Ujone, ujone, ujone.
Hamna gasiri.
Okay, noma sana. Naitwa Tuerny. Kumbe mnyama kabisa hivi, noma sana. Karibu kwenye show. Uko vizuri? Nimeona video ile nikakwambia nimeshtuka ile video.
Asante.
Alafu nakuja kukuona umepoa kinyamwezi. Noma sana. Karibu sana.
Asante, asante.
Asante kwa wote. Ya tume mic, tume mic. Asante kwa wote ambao wanatazama TheSpark ya Clouds TV. Dondosha comment kwenye page ya Miss Lolo sasa hivi, pita kwenye page ya Clouds TV. Alafu niambie ni kazi gani ambayo huwezi kuifanya kamwe bila kujali wanakulipa kiasi gani cha pesa.
What's up?
So niambie kwenye page ya Miss Lolo, niambie pia kwenye page ya Clouds TV. Mrembo Tuerny ndo huyu hapa. So muulize chochote kupitia page ya Miss Lolo alafu nitakuwakilisha. Nimesikiliza interview yako moja. So muziki tumeanza 2019. So ni muda mrefu sana hapo tumejitafuta, sasa hivi tumejipata, and of course ngoma ndo kama hizo ambazo tunaanza kuziona unaziachia.
2019, that's right. Yep.
Ulisema ulikuwa na rekodi project nyingi lakini tunaziweka ndani.
Yeah,
So ningependa kujua project ambazo ziko ndani zina jumla sasa hivi ziko ngapi? Ningependa pia kujua ma producers ambao wamehusika kwenye kuzipika hizo project.
Yep.
Alafu pia ulizungumzia kuhusiana na issue ya collab, ukasema mmoja kati ya wasanii ambao umefanya nao collab nje anaitwa Ruger. Tunamfahamu Ruger, msanii kutoka Nigeria. So pia ningependa kujua collab ambazo zimehusika kwenye ngoma za Tuerny kwa wasanii wa hapa Bongo Tanzania. Tuko vizuri, karibu mama.
Kwa Bongo hapa bado sijafanya na mtu yeyote kwanza.
Okay.
Ila tumepata moja hiyo ya Ado Ado ya juzi, tuna nyimbo tu ambayo tumeachia.
Oh yeah.
Red Sun.
Okay.
Red Sun ameingia katika, amechip in katika Ado Ado, kwa hiyo mwisho wa mwezi huu ndo tutaweza kuitangaza, bado kidogo.
Safi. Okay.
Yeah.
Na issue ya producers ambao kwenye ngoma kwanza ulizozifanya ziko ndani, ulisema ziko nyingi sana. Ziko ngapi mpaka sasa hivi?
Na ngoma mpaka sasa hivi 32, na maproducer wote nimewatumia, kuna Makodi, kuna Estukizi, na kuna pia Gachi B, yeah, pia kuna Aba na Aba Process, na pia kuna Kimambo, na pia tuna Easy E Music, pia tuna nani tena huyu?
Noma sana. Okay. Oh yeah. Za moto. Okay. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
This guy, Jesus, wako wengi kweli yani.
Noma sana. Safi sana. So okay, tumeona kama ulivyosema muziki ilikuwa ni 2019 ndo tulianza.
Wako wengi sana.
So before that nini ambacho ilikuwa ni ndoto yako?
That's right. Nini ilikuwa ndoto yangu?
Nini ilikuwa ndoto yako before music? Sababu music imekuja 2019.
Ndoto yangu bado ilikuwa muziki. Muziki ulikuwa bado ni ndoto yangu ya muda mrefu yani, ni kitu ambacho nilikuwa nasubiri nije nifanye.
Okay. Okay.
Yeah, nimechukua muda wangu.
Na inspiration ya kuingia au kupenda music mpaka sasa hivi tunafanya imetokana na nini?
Imetokana na mtu anaitwa Chris. Chris Brown namkubali sana yani.
Chris nani huyo? Okay.
Na nahisi ni kama ni kuna vitu fulani anavyofanyaga au najipikichaga mimi mara nyingi sana. Yeye kitu anachokifanya mimi najipikicha kwa mimi.
Oh yeah.
Yeah, kwa ni mtu ambaye anani inspire sana mpaka amenifanya niingie kwenye music. Yes.
Okay. Lakini pia umekuwa ukitajwa kuwa na mahusiano na mastaa wengi sana.
Mastaa wengi.
Kina Romy Jons, tumeona kina S2 Keys, kina Baddest na nini.
Jamani.
So mbali na mahusiano, nini ambacho umekilearn kwa watu maarufu ambacho hujawahi kukutana nacho, hujawahi kukifahamu before?
Kiukweli kabisa sijawa nao watu wote unawasema.
Okay.
Yeah, kabisa kabisa yani ukweli kweli tuache sijui ile mambo ya kupromotiana bla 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 nani. Sijawa nao. Swali lako unasemaje tena?
Nini ambacho umekilearn? Kwanza kabla tujafika huko. Ina maana zile stories kwa tunaona mitandaoni. Mitandao sasa hivi kila mtu ana uhuru wa kuangalia, anaona hicho. Kwa hiyo tuone wakati kipindi anazungumza au baadhi ya watu ambao nimewataja labda ambao wamesha kuconfirm kwenye mitandao, information tunazipata ni uongo. Kulikuwa kuna promotion.
And that's true. Ile yote ilikuwa ni promotion tu. Wote wale ni wana wangu, iko hivyo.
Promotion ya kitu gani?
Siri, mimi kwa ni msanii mpya ambaye natokea, sasa unafikiri anapokea vipi?
Okay.
Yeah?
Noma sana.
Yeah.
Ulitoa kama shilingi ngapi kwa promotion?
Huwezi ukatoa kwa sababu wale watu nimekuwa nao na nafahamiana nao vizuri, so yeah.
Okay.
Sidhani kama kuna hela kitu cha maslahi kimehusika. Hakuna. Sina hela kuwapa washikaji zangu.
Safi. So nini ambacho nice. So nini ambacho umekilearn kupitia sasa watu maarufu ambacho hujawahi kukijua before?
Kitu ambacho nimekijifunza mimi. Mimi naona tu watu poa tu. I don't know. Nataka niwaongelee nini?
So vile ambavyo ulikuwa hujakutana na watu maarufu, hujajiengage nao, ndo yale yale tu ambayo umeyakuta kwao.
Amna, ni kitu nahisi yani kinachobadilika ni wewe tu wewe mwenyewe.
Oh yeah.
Watu ni wale wale, vitu ni vile vile. Utakachobadilika sana sana ni wewe mwenyewe.
Okay.
Jinsi utakavyoweza kupokea nani vitu na utakavyoweza kuchanganua vitu kwa wakati.
Okay. Safi.
That's it.
Shout out kwake, anaitwa Tuerny. Of course ana project zake tumeomba ziko nyingi sana, makolabo humo. Asante kwa wote ambao wanaendelea kudondosha comment kwenye page ya Miss Lolo. Ni kazi gani ambayo huwezi kuifanya kamwe bila kujali wanakulipa kiasi gani cha pesa? Nikianzia na kwako Tuerny.
Mimi kuwa mhudumu, kumhudumia mtu yoyote, sidhani kama naweza.
Yeah. Hatari sana. Okay, asante pia kwa huyu anaitwa Msemo Lili anakuambia kufanya kazi ya mochari siwezi kufanya hata kama nilipo kiasi gani. Siwezi kufanya hivyo. Official Mpete anakuambia ujambazi hata nilipe bilioni 1 siwezi kufanya hivyo. Shout out kwa The Real, anaitwa The Real Nina anakuambia okay. Anasema pia anamkubali Tuerny zimefika.
Kubali pia nini?
Neema Divine anakuambia siwezi kusafisha. Okay. Victor anakuambia hawezi kuuza dawa mbaya. Shout out pia kwa Michael Swila anakuambia hawezi kuzibua pia. So niambie na wewe kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV, anaitwa Tuerny, ana project zake. Shout out kwa Ambalulu ambaye alituconnect kwa mwana ambaye ameandika ngoma ambayo tumeiperform.
Hea, hea, hea.
Mashavu yaende kwake, si ndio? So this new project nani ambaye amekuandikia?
Kabisa kabisa. Nani ambaye ameniandikia?
Ado Ado.
Ado Ado.
Yeah.
Ado Ado nimefanya mwenyewe, ila kwenye hii hook inayojirudia na kuna mshikaji wangu anaitwa Odong.
Oh yeah.
Odong ndo kapita, yani kapita huko mwishoni.
Okay.
And that's it. Yes.
Noma sana. So kabla hatujaizungumzia, kuna mtu ameniuliza hapa, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue ya Ruger, anasema Miss Lolo muulize Tuerny amepataje connection ya kufanya collab na Ruger?
Nilipataje connection ya kufanya collab na Ruger?
Oh yeah.
Ilikuwa kwanza mimi nafahamiana na meneja wake. Yeah, meneja yake ndio na urafiki naye.
Wow, nice.
Sasa wakati wamekuja Dar wakasema, T, si pia tuko Dar, tunakuja Dar kwa tunakaa in 3 days time lakini tutaondoka mapema. Vipi bado ni kwa sababu nilikuwa na kila nikisafiri nikiendaga Nigeria namwambiaga nafanya muziki, nafanya muziki, lakini hii unajua kama siko serious, kwa hiyo walikuwa na bado.
Okay.
Ila alikuja mara mwisho hii alikuja kuniuliza vipi bado unafanya, nikamwambia tufanye kitu.
Oh yeah.
Kweli Ruger amekuja tumepitisha sauti na niliona naye na niliposti kama watu, yeah, niliposti kote watu waliona.
Oh yeah, noma sana. Bado video au kila kitu tayari?
Audio iko tayari, lakini mimi hapa natakiwa niende kwake ili tuweze kushoot video.
Okay. Nigeria sasa huko.
Yes, hiyo but inabidi kwanza nimalizane kwanza na Red Sun.
Noma sana. Na mipango ni lini? Okay.
Kwanza Ado Ado imechukuliwa na Red Sun. Kwa hiyo tukishamaliza kushoot na Red Sun hapo kati tukimaliza kabla ya nani, inaitwa nani?
Oh yeah, okay.
Valentine's.
Oh, kabla ya tarehe 14.
Kabla Valentine's haijafika.
Okay, so shout out kwako. Tunasubiri project Ruger, moja kati ya wasanii wakali sana wanafanya vizuri. Huyu anaitwa Tuerny.
Inshallah heri.
Nini cha kuzungumza kuhusiana na project mpya ya Ado Ado ambacho hatukifahamu? Nini cha kuizungumzia project yako mpya Ado Ado ambacho mimi sikifahamu na yule ambaye anakutazama kwenye show?
Ilichelewa sana kutoka studio, ilinipa sana stress.
No, mambo ni mengi.
Yani ilinipa sana stress.
Okay.
Yani mimi tayari najua nimemaliza, kumbe producer alikuwa bado hajamaliza kwa sababu alikuwa na vitu vyake vingine inabidi amalize.
Okay.
Kwa hiyo ile mimi kusubiri ile patient pale kwa anapotea, nikasema sijui niachie nyimbo hii. Nani tena hivi nasema sijui niachie nyimbo hii.
Okay.
Sijui niachie nyimbo hii. Kuna wiki moja sikulala usingizi.
Oh, hatari.
Kwa sababu nawaza. Najua Ado Ado it's a hit.
Oh yeah.
Najua hii nayo it's a hit.
Okay.
So yani I was going ballistic.
Uelewi yani. Okay.
I was going crazy. And then nikatulia kidogo, manager pia nikamwambia kinachonisumbua wiki nzima hiyo. Na kwa sababu pia kuna ni rush, inabidi utoe mapema ili tuweze kuzisambaza katika platform zote. Unajua inabidi ipokewe siku 7 before.
Kabisa. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo inabidi utume siku 7 before and then ilikuwa kazi kweli yani.
Noma sana. So tutaenda kuiperform hapa tuone vibe la Ado Ado.
Changanyikiwa kidogo.
Asante kwa wote ambao wanaendelea kudondosha comments kwenye page ya Miss Lolo. Of course ingia kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV, alafu niambie ni kazi gani ambayo huwezi kuifanya kamwe bila kujali wanakulipa pesa gani. So dondosha comments kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV. Tunamaliza hapa na Ado Ado, lakini pia endelea kutazama The Spark kwa sababu tutakuja na Nino, si ndio? Kuna msanii mwingine tutakuwa naye hapa anaitwa Nino, tutaendelea kupiga naye story. Tumalize na Ado Ado.
Who said usipata hata pesa ya kuvinja utaitwa Lumina, utaitwa Lumina. Who said no go love without Lumina? Utaitwa Lumina. Usipata hata pesa ya kuvinja utaitwa Lumina, utaitwa Lumina.
I don't want to, want to like this. Tuko hapa in the future kuwa bado was a week. Bantu bantu like this.
Bantu bantu like this, now 24/7 in a week.
Tunaruka nao 24/7 in a week. I don't want to, tunaruka nao 24/7 in a week. I don't want to, yeah. I don't want to, yeah.
I don't want to.
Tushapita vizaza, ugali matembele daga, mwisho tukazisaka, tumezisaka sasa tunakula kusaza.
Tushapita vizaza, gari matembele daga, mwisho tukazisaka, tumezisaka sasa.
Way back tulikula dona, hatukujua nyama choma.
Way back tulikula dona,
Sponsors walikula kona, sasa wananuna yani kila wakituona.
sponsors walikula kona, sasa wananuna yani kila ukileta ushushushu wachawi hapa wausu kukati, ukiona tunagubu.
Ukileta ushushushu staki, wachawi hapa wausukati huku, mkiona tuna gubu safi. Mwanzo tulitubu bila taya buku, siri zinakuja, siri zinavuja, masnichi wanakunja swa hata dili bila vumbata.
Nikisema siri zina siri zina, masnichi wanakunja swa kupata diri bila vumbata, haters wanakunja madiri.
Wanakunja madili yanavuma. I don't want to, want to like this. Tuko hapa in the future kuwa bado was a week. Bantu bantu like this. Tunaruka nao 24/7 in a week.
I don't want to, tunaruka nao 24/7 ina. I don't want to.
Yeah. I don't want to. Who said Illuminati.
No go love without a
The Spark. The Spark. The Spark.
Hi guys.
They call me Nino.
Nino, yeah. Je. La na na. La la la. La la la. Yeah. Chakula pilitoni, utamu siuoni, nawe ndio chanzo na shangaa, you don't care. Picha ya usoni, mara mia ya moyoni mwangu, michezo gomvi unatangaza, ngali wewe ndio umenikosea. Uye, nikajisi na kununa mapenzi, kila nayempenda nienzi inaniuma. Uye, au kwa langu fungu miwa Vicente, wakula na kwenda ndo kwa penzi aina nyuma. Asa leo nimempenda your best friend, na nampenda kweli, so wa night nashangaa unatumaini vibaya
Na nijali hapretend, nirudi usiku ya hapendi, anakosa kufaidi mpaka raha. Oh, isikumero, isikumero,
isikumero, isikumero.
Baby unanijali,
Jali sina bali naye, hata tume watu ni msame loli zima. Usikubali kaa mbali naye, ukija na chafla mabebe nitazima. Nyo kama dayo basi twende Puerto Rico China, nishajimeki kama pesa sina, 'cause I'm in love baby, wakunipenda kama wewe walai sina, lile shetani shalisahau jina, 'cause I'm in love.
Asa leo nimempenda your best friend,
Na nampenda kwa liso wa 190, nashangaa unatumaini vibaya.
Na nanijali hapretend, nirudi usiku ya hapendi, anakosa kufaidi mpaka raha. Oh, isikumero, isikumero, isikumero. Nampenda, tunapendana sana mimi. Ah, baby nyanya, baby nyanya.
G. Huh.
Dapper on the track.
Come on, kula ra baby, zima taa baby, mwenzio na njia nipoze na joto la da baby, ukisikia sha baby, ujue kacha baby,
yuko ndichi so kifuatacho Inuka unishike kifua, vuta unachoweza chukua, kumbuka unavobinua mgongo na sasa mbua, bongo na waza pyua, mchongo ni mi kuwa na wewe mpaka milele, udongo kinichukua.
furaha.
Nimesahau shida mama sita, mashine mpaka muda wa kupika, usiku mpaka jogoli na wika, mikunjo kwa wima nipata shika, yani pilika pilika bilinge bayoyo
Nipe yote yote
siku kinai, nikope hadi moyo sitokudai,
nimekuta embe kwenye mpapai
na ninyako leka nikuulie.
Ah, baby nyanya,
Leka nikuulie. Yeah. Ah, baby nyanya nyanya
mwili mawazo vipo kwako dali, hata usiponirudisha shwari, ni mfungwa wako nimekubali, wakijana dhamana usikubali, nitatumikia penzi lako hani, ila shifti mi siwezi, wendo chombo yangu hani, malifti mi siwezi.
Haipiti siku sifikiri.
Okay, asante kwa kuitazama TheSpark ya Clouds TV. Asante kwake Nino. Hii ni back to back jamani kwenye TheSpark. Tumekuwa tukisikia wasanii ngoma back to back, so hii ni back to back kwenye TheSpark, anaitwa Nino. Endelea kudondosha comment kwenye page ya Miss Lolo, ni kazi gani ambayo huwezi kuifanya kamwe bila kujali wanakulipa kiasi gani cha pesa. Asante kwa huyu anaitwa Msemo. Okay, shout out kwa Official Mpeta anakuambia kwake ujambazi. Asante pia kwa Nehema Divine anakuambia okay, shout out pia kwa Official Kigangala, asante kwa Ano, asante kwa Rohobi na wote ambao wanaweka maneno kwenye page ya Miss Lolo, tuambie ni kazi gani ambayo huwezi kuifanya kamwe bila kujali wanakulipa kiasi gani cha pesa. So tuko na Nino hapa.
Yeah.
And of course sasa hivi tumekuwa tukiona wasanii wanajibatiza majina au wengine wanapewa majina na watu wasanii wakubwa, lakini hata kizazi kipya tunaona kuna Mario Mnibadi, tunaona Street Kings Mabantu, tunamuona Mangi Dayo, tunamuona Hit Boy Mavokali, ni wengi.
Yeah.
So kwako wewe ndugu yetu, ukaona kabisa tuna vigezo vyote vya kuwa father of this generation.
New generation. Yes, for sure.
Kwa vigezo vipi?
First of all, mimi na sound tofauti na new generation wote na wanafahamu hilo, ndo uzuri ambao ukwepo, wanafahamu. So kwangu mimi kujiita father of new generation sio kitu cha ajabu kwa sababu wanafahamu zaidi.
Okay.
Yes, vibe langu na namna ambavyo na flow katika kazi zangu.
Wacha.
Yeah.
Karibu kwenye show.
Asante sana.
Nimependa pia energy yako ya kuendelea kupambana kwenye hicho ambacho umejaliwa kwa maana ya talent. Ngoma imefanya na kila moja kati ya rapper mnoma sana.
Nashukuru sana. Yeah.
So collab hii ilizaliwa vipi?
Hiyo ilizaliwa kwa kutokana na brother Da Pro, ndio producer wa nyimbo. Kwa hiyo nikamwambia kwamba Da Pro, Young Killer ni rapper mzuri sana na natamani Na nilikuwa na dream kila siku kufanya naye kazi kwa sababu ana kile kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwa rappers. So akasema sawa, nitakuunganisha naye, so next week tukutane. Kwa haikuwa kazi kubwa sana, lakini pia haikuwa rahisi kwa sababu nilipata shida sana kwenye kuandika verse kwa sababu Young Killer alisema no, mimi sitaki sound hivyo, nataka sound tofauti ambavyo mimi nafikiri.
Okay.
Kwa hiyo yeye yeah, gumu, niliandika verse karibia 6, ikawa kuacceptiwa siku ya pili yake verse nyingine.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo yes, Dapro ndo alikuwa mtu ambaye ametuconnect.
Okay. Umesema Young Killer ana kitu ambacho marapa wengine hawana.
Yeah.
Kipi hicho ambacho wewe ulikiona?
I think uandishi wake ni wa kibaba zaidi tofauti na rappers wengine, yeah.
Au sio? Na nice.
Ndio maana mu appreciate, yeah.
Safi. Anaitwa Nino, lakini pia kuna scenario nimeiona hapa katikati, kuna interview zako nimezisikiliza, kuna story pia nimezisikiliza.
Ndio.
And of course ni issue ya Harmonize pamoja na wewe.
Ah, yeah. Ndio.
Kwa story fupi ni kwamba nimekuwa nikiona kwenye interview alikuwa analalamika kwamba Harmonize, wakati tunasema Harmonize amemkataa. Lakini pia nisha kusikia interview yako moja unasema kwamba bila Harmonize, kwa sababu sasa hivi uko chini ya management inaitwa Black True Black, ukasema kwamba bila Harmonize au connection au ukaribu wa Konde Gang usingepata hiyo True Blacks, so that helps kwa namna moja ama nyingine.
Yes. True Black. Yes. Ndio. Yes, kabisa. Ndio.
Na kuna ile kwenye nyimbo yako hii mpya ambayo nimeiona hapo, Harmonize pale alisema kwamba kwa upande wake anatamani kuona wasanii wengi Tandahimba na nini, kwa sababu ni mtu wa kule.
Ndio.
So msaada unaweza ukawa ni wa namna yoyote ile. Hebu tuweke wazi kwanza, Harmonize alisema atakusign au atakusaidia?
Well, ilikuwa ni 2019 kwenda 2020, ilikuwa ni Harmonize Carnival ambayo ilifanyika uwanja Majaliwa Tandahimba. So alipendezwa na performance yangu. So alipoingia amemaliza kuperform akasema na point Nino kuwa next Harmonize 2020 kwa boy mwingine.
Okay.
Kwa hiyo yes, nikamaliza tena mimi ndo nilikuwa mwisho kuperform. Kaenda backstage nikazungumza naye, kana basi ufike mjini uweze tufanye kazi. Kwa hiyo so alaye kusema vile tu kwangu mimi ni baraka kubwa sana kwa sababu my brother bila mimi kuwepo hapa, I mean bila yeye kuwepo hapa nisingekuwepo, kwa sababu pia maneno yake tu alokazungumza pale kwenye stage nilipata wafuasi wengi sana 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 sana. That's why sipendezwi sana na maneno ambayo watu wanazungumza kusema kwamba nimefukuzwa au whatever. No, niliambiwa tu kwamba hutaki kuwepo ofisini kwa wakati huu sasa hivi utakuwa unajipambania mwenyewe kama ulivyokuwa unapambania mwanzo. Kwa hiyo
Okay, lakini hakuahidi kwamba atakusign kama ambavyo nimeona baadhi ya interview.
yeah, lakini alisema uje mjini tufanye kazi. So sijajua kufanyaje kazi ulikuwaje, lakini nilifanikiwa kufanya nyimbo moja.
Okay.
Yes, so katika maneno ya meneja ambaye alinipa ruksa kuto kuwepo pale ofisini, alisema kwamba Harmonize hakuwa na lengo la kukusaini moja kwa moja kama ambavyo wewe ulikuwa unafikiria, right?
Ulikuwa unafikiri expectation.
Yes, msaada wake ulikuwa ni huu tu alofanya, that's why kwamba nyimbo ikishaisha mixing utakuja unachukua au tunakutumia, then unaendelea kujipambania.
Oh yeah.
So yes, yeah, ingawa yes, obviously ingawa nilikuwa disappointed for the first time, lakini mzee wangu akanambia njia ya mafanikio hainyoki moja kwa moja kama ulivyokuwa unafikiria.
And of course ni big support, si ndio? Msanii mkubwa yule kama hivyo umeshapata management. Okay. Haswa.
Yes, makona kona ni changamoto na pia inabidi upambane nazo. Kwa hiyo just stick on fighting, then mwisho wa siku utapata kile ambacho unakihitaji.
Nafikiri pia na una kitu pia, una talent na unafanya good music.
Asante sana, asante sana.
So kwa wale ambao wanatazama TheSpark ya Clouds TV, ana ngoma yake mpya inasema bado unatafuta.
Shukrani.
So tuiguse kidogo, alafu tukirudi tunafunga nayo kwa sababu kuna story kwenye hiyo ngoma.
Yes, bado natafuta. Pesa.
Na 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 na. Yeah. Mm-hmm. They call me Nino. Nimetoka zangu nyumbani Mtwara Tandahimba, ndugu na majirani wameprove Nino najua kuimba. Ile kufika mjini wanyama kibao, tembo, simba, ili uweze kuwini unabudi uanze kuwa wini. Ghafla halina geuka tahiti kama nauza maji wakati wa masikana, dumu moja 5,000 santauzaje? Najipa moyo fight, siwezi give up, ulingoni sijapigana, vipi niage mashindano? Yeah. Nimeshaisha kodi kwa yule mchizi aliyenipokea, na kuna maneno chini chini kashaanza kuongea, eti sina tabia inashinda hata sabuni ya kuogea.
Nangekata tamaa, maana kuna anenipenda mi zaidi ya njaa. Mchana nishinde naye, siku nilale naye, furaha naitongoza ila nanikata. Nashukuru panga sina, ngekata tamaa, maana kuna anenipenda mi zaidi ya njaa. Mchana nishinde naye, siku nilale naye, furaha naitongoza ila inanikata. Bado natafuta, sijapata bado, bado natafuta, sijapata bado. Nimeshafanya ngoma hadi na yule wa kufoka, ila dalili haionekani ya kutoka. Nikitizama nyumbani, njia ya choo imeshaota koka. Asa nkimkumbuka mama, chozi laja alishanitoka. Nimeshazugwa sana na record label hewa, sikufanya hata nyimbo.
Na hakikishia Nino 2020 atakuwa superstar Konde Boy wengine. Lazima Tandahimba tuwe na kina Konde Boy wengi, si ndio? Siwezi kuwa mimi peke yangu, lazima tuwe wengi, si ndio? Vipi ikitokea mfano siku mimi naumwa tuna show hapa itakuwaje? Lazima waje kina Nino wawakilishe, si ndio? Make some noise for Nino.
Usafi studio daily, sikuisika naoneo, sikuambulia taji. Ageto Kigamboni studio kino na misio baharia. Niseme kwa panton ningezamia mfukoni, sina tamia. Sishilia naisi bala mixa mikosi. Naishi kwa wasiwasi kama usigela lobeba mimba bosi. Nishavumilia sana isi kama muziki na fosi. Naishi kwa shida kama usigela lori gundwa ya bosi. Au, ah, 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 ah. This life is so hard, so hard.
Okay. Wacha. Okay. Safi, safi, safi.
Life is so hard, hard.
Anaitwa Nino and of course nimeiangalia ngoma nzima hiyo. Nimeona kuna kitu ambacho labda ulikuwa unajaribu kukideliver, utatuambia. Mwishoni hapo nimesikia riziki hakuna, unaona kama una force, yani kama ume give up fulani hapa.
Yeah.
So mi tuweke sawa, nini ambacho ulikuwa unataka kukideliver kwenye ngoma?
Well, baada ya kuwa disappointed kama nilivyokuelekeza before, baada ya kuambia kwamba nisiwasili tena Konde Gang, for sure kabisa nilikata tamaa ya muziki kwa sababu malengo yangu, I mean expectation yangu ilikuwa ni kubwa sana. Unajua mtu kisha unaenda sehemu kama ile unawaza mpaka magari, you know? Yes, kwa hiyo ilipotokea ile jambo, yeah, kabisa isha disappoint, nikasema da, basi muziki kama ni hivi bora mimi niuache, unajua.
Unajiona kwenye mashow makubwa. Okay.
Yes, lakini kutoka na maneno yangu ya busara babangu mdogo akanitoa wasiwasi. Of course na mimi nikawa tayari nimepata guidance and counseling, nikawa nimetulia, nikaangalia kitu ambacho kinafuata. So ndipo baada ya wiki moja tu nikakutana na watu wa True Black. Then True Black ninavyozungumzia sio kwamba label kwamba have been signed for real, hapana, ni bro tukajitokeza anataka kunisaidia kama brother, lakini uzuri yeye ni mtu wa Cameroon.
Okay.
Yes, ni Cameroon, kwa hiyo naye ni fighter tu, kwa anachokipata kidogo ananipunguzia na mimi naanza kufight pia.
Sawa.
Yes, kwa kitokea mtu kuinvest zaidi, it's okay, tunampokea aweze kunipeleka mbali zaidi.
Basi mimi nakwambia endelea ku keep up kwa sababu kuna kitu, and of course nimependa ujumbe ambao umedeliver.
Shukrani sana.
Shout out kwako, anaitwa Nino.
Aha, asante sana.
Asante kwa wote ambao walikuwa wanatazama The Spark ya Clouds TV kuanzia 10:30 mpaka 12. So naenda ku sign out a way forward ya ambacho nataka kuzungumza na wanaokutazama sasa hivi.
Niseme tu kwamba naomba Tanzania na wana Clouds wote waweze kunisupport kwa sababu mimi ni msanii mchanga mchanga sana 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 sana, lakini pia sipendi namna ambavyo watu wananipambanisha na brother, kwa sababu mimi sina tatizo naye na nadhani hata pia hana tatizo na mimi. Huenda hata yale ambayo ametokea yafahamu, you know, leo anaweza kaniona kupitia Clouds then akazungumza kitu kingine chochote, then I'm ready kumsikiliza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo support yao ni muhimu zaidi, na pia unifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa sababu nina hit song nyingi sana huu mwaka. Kwa hiyo mwaka ndo kwanza umeanza.
Mapema kabisa.
Yes, kwangu mimi, lakini mapokezi ya wimbo wangu bado natafuta, nimeona makubwa. Kwa hiyo niseme tu nawashukuru Watanzania wote na kila mmoja ambaye amesupport mimi Hapa nilipo sasa hivi.
Safi. Asante kwa kuitazama The Spark.
Yes.
Mimi naitwa Lolo, shout out kwako Arnold Malisa. Anaitwa Nino, ndo tunaenda kufunga tena na ngoma yake.
Yeah.
Ijumaa yako ikawe poa, ikawe fresh. Asante kwa kuitazama The Spark ya Clouds.
Nimetoka zangu nyumbani Mtwara Tandahimba, ndugu na majirani.
Bado natafuta, sijapata bado, bado natafuta, sijapata bado.
The Spark. The Spark.
Nimeshafanya ngoma hadi